Tulipokea huu mradi ambao unagharimu milioni 762. Ni mradi ambao ni mkubwa kwenye kijiji changu na umeleta maendeleo makubwa na kubadilisha maisha ya wananchi kutokana na adha ya mara kwanza waliokuwa wanaipata katika mradi huu. Walikuwa wanaipata huduma ya maji kutoka mbali na vile vile kichoteo kilikuwa kimoja. Lakini toka mradi huu tumeupata una vichoteo 14 ambavyo vinafanya kazi,
Mfano kama hapa tunapochotesha maji sio sawa sawa na kule tulikokuwa tunachota zamani. Hapa ina urahisi, unachotesha maji muda ukifika, labda unaanza asubuhi saa 12, ikifika saa 6, saa 7 unapata muda wa kwenda nyumbani kupika. Yaani unafanya kazi kwa nafasi, arudi tena unaendelea na shughuli zako, ila kuliko kule tulikokuwa kule mtu ulikuwa unakosa hata nafasi ya kufanya shughuli zako.
Tunaushukuru huu mradi wa maji kwa kuja, umetuondolea ule uchafu. Yaani watoto walikuwa zamani wachafu, wakati maji tunachota wote kijiji chote pale bombani ni mbali, lakini sasa hivi watoto wenyewe wana uwezo wa kusogea kwenye kitabu hapa karibu wakachota maji na wakaenda kuoga wakawa wasafi. Ile habari ya macho kuuma sijui utongotongo huu sasa hivi haupo kabisa. Tunashukuru na Mungu awabariki.
na huduma ya maji ni ya masaa 24. Kupitia mradi wa maji tumepata maendeleo makubwa katika kijiji chetu. Kama serikali ya kijiji tuliwahi kuomba fedha kupitia kwa mhandisi wa maji au meneja wa maji wa wilaya kiasi kama cha milioni 2.5 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya shule ya msingi, na itupatia na tukafanya huo ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa ya shule ya msingi. Kwa ni moja ya faida ambazo tumezipata kupitia mradi huu mkubwa wa maji.
Hapo awali tulikuwa na hali ya upatikanaji wa maji katika wilaya yetu ilikuwa ni 46%, lakini so far mpaka sasa hivi kuna miradi mingi imejengwa ya maji ikiwemo mradi huu wa Mtanana B ambapo mpaka sasa hivi tumefikia 72.5% ya upatikanaji wa maji katika wilaya nzima. Kwa hiyo tuna imani katika kipindi hichi kilichopo cha mwaka huu wa fedha, pengine tunaweza tukatimiza lile lengo la wizara ambapo mpaka itakapofika mwaka huu tuliokuwa nao tuwe katika hali ya upatikanaji wa vijijini tuwe tumefikia asilimia 80.